Romy Jones amekuwa ni mtu wa masiara sana, kama unafuatilia post zake, na kuna muda huwa anapenda kucomment kwenye baadhi ya page za members wa WCB WASAFI, na ukiangalia comment zake nyingi sana huwa zinakuwa ni za kuchekesha sana. Sasa ameandika of course kitu kuhusiana na linaloendelea sasa hivi kwenye familia yao baada ya haya ambayo yanaendelea. Kwanza la Mama Dangote kuweka wazi kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul. Na alichokifanya Romy Jones, ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram, ameweka picha yake ambayo inamuonesha amekaa kwa huzuni, alafu akaandika, nipo nawaza siku ikigundulika sina undugu na Diamond, je, mtanitenga? Mtani unfollow? Hamtopenda tena komenti zangu? Nitafukuzwa WASAFI? Sitatumia tena kaka yake Diamond, nitatumia aliyekuwa kaka yake Diamond. Alafu chini akaweka emoji za kulia. Mama Dangote akaja kucheka hapa, alafu akamtusi kwa masiara. Romy akamjibu, hamtokuja kwangu kutembea. Alafu akaweka emoji za kuhuzunika pamoja na emoji za kucheka. Adam Mchomvu, mtangazaji wa Clouds, akasema kunao ndugu zako huku wa kabla ya yote. Romy akasema asante kakaangu. Aunty Ezekiel akaja kucheka hapa, alafu Romy akamuuliza, je, utanipenda? Na watu wengine of course wamekuja kumtania sana hapa. Sasa unafahamu anaandika hivi ikiwa ni kama masiara. Romy Jones amekuwa ni mtu wa utani sana. Kiuhalisia haiwezi kuja kutokea kwamba akaambiwa yeye sio ndugu wa Diamond, kutokana na historia ambayo Mama Diamond of course amekuwa akieleza, the way ambavyo amemlea Romy Jones, kukua kwake na Diamond na vitu vingine kama hivyo. So haya ni masiara ambayo Romy Jones anayaleta kipindi hiki ambapo tunafahamu mtandaoni story nyingi ni kuhusiana na Nyange's family na nini, baada ya Mama Dangote kusema kwamba mzee ama baba mzazi wa Diamond Platnumz ukoo wake ni ukoo wa kina Nyange, au vipi? Na hata ukipitia of course kwenye page ya Dayna Nyange utaona the way ambavyo naye amekuwa kwanza akionyesha kwamba anafurahi sana kwa Diamond kufahamika kuwa yupo kwenye ukoo wake. Unafahamu Dayna naye ukoo wake ni Nyange. Kuna post nyingi sana sasa hivi, kwanza anajiita dada yake kabinti pekee kamzee Nyange, na ukiangalia hata post zake nyingi sana, kwa mfano kuna hii moja aliandika anti yake Princess Tiffah kibaruani #Nyanges. By the way yuko Nigeria, so maybe akirudi atakuwa na mengi sana kutueleza. Kwanza anajisikiaje baada ya Diamond Platnumz kufahamika kuwa yupo kwenye ukoo. Inawezekana asiwe ndugu yake, lakini koo kufanana, kwa sababu sometimes unaelewa unakuta labda ukoo ni mmoja lakini watu sio ndugu wala nini, au sio? Kwa hiyo Romy anaandika kitu kama hiki ikiwa ni sehemu tu ya kutaka kuwaburudisha ama kuwa entertain watu kwenye page yake ya Instagram kama ilivyo kawaida. Kama unamfuatilia sana Romy Jones utaona kwamba amekuwa ni mtu wa kupenda sana matani. Na kuna jamaa mmoja amemwandikia, wewe jamani comedian, najiuliza kwa nini ukuamua kukifanyia kipaji chako kazi serious, nimecheka sana walai. Mwingine amemwandikia, natamani nipole ila nimeishia kucheka tu brother. Mwingine amesema sitoshangaa ikija kutokea hivyo kwa sababu nani alitegemea mzee Abduli atakuja kuambiwa sio baba wa Diamond. Mwingine ameandika, kwani wewe si kaka yake kabisa, itakuwaje tena ukanwe ama ukaka nao unaweza ukavunjika. So comments nyingi hapa. Hii post ina comments zaidi ya 3579 na of course nyingine zitaendelea kuongezeka. Hebu niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Romy Jones amekiandika? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.